Mtoto Dora ambaye alizaliwa mwaka 2020 akafariki mwaka 2023. Mtoto huyu anaelezwa kwamba mama yake mzazi alimpiga kwa sababu tu alikuwa amegoma kula chakula, ambapo baadaye walimkimbiza hospitali ndipo mauti ukamkuta. Lakini leo mtoto huyu ndio ameagwa kwa ajili ya kwenda kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Wengi wameelezea hisia zao wakiwemo ndugu, jamaa na marafiki. Lakini diwani wa kata ya Mushono Miriam alikuwepo, naye ni miongoni mwa aliongoza wananchi wa eneo hili katika eneo hili la mochwari kuja kuaga mtoto huyu ambaye anaitwa Dora. Mtoto Dora anasafirishwa kutoka hapa mkoani Arusha kwenda huko Kibosho kwa ajili ya kupumzishwa katika nyumba yake milele. Alizaliwa tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka 2020, apumzike kwa amani. Amefariki akiwa na miaka 3. Mtoto huyu ambaye huenda alikuwa angepambania ndoto zake, lakini maisha yake yamekatizwa.
Tukapone jeraha hili. Hakuna kilio wala huzuni wala maombolezo wala maumivu, because mambo yote yatafanywa upya, kutapambazuka. Ni kweli giza limevamia mchana, lakini mchana si mahala pa giza. Simama imara mwanamke, simama imara mwanaume, tutapona jeraha hili. Tutapata watoto katika baba na mama walioleta mtoto huyu. Jiandaeni kupokea Happy, jiandaeni kupokea Yakobo, Eliya, Asha, Ashura, lakini watapokelewa pia Yohana. Mtawaita kwa majina yao wengi tu, na mtakuja kula kwa mikono yao, na hili litafutika. Ni giza limevamia mchana. Mchana si mahala pa giza, acha tu linenepe, kutapambazuka. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama ni amina, amesema kila mtu aliyoko hapa. Wengi ni hapa ni Kristiano, wengine ni Muslims, wengine ni watu wengine. Wote ulimi wako sema kitu, tabia hii ikome. Amen. Sasa usinyamaze. Nimewatangaza watu wote walioko hapa ili tumalize, hatua nyingine ifuate. Sema kitu ikakome hii tabia, watoto wakaishi. Mbona sisi zamani tulikuwa watoto, kwa nini sisi leo kuto kuishi? Nini aibu hii? Tunaondoa hii aibu. Sisi si wa kuua, sisi wa kuishi, sisi si wa kufa. Maana ni aibu. Nimeua mimi, umeua wewe. Bwana wewe uuaji, bwana wewe sio kibaka, mbona wewe ni mtu mzuri. Kwa nini? Kwa nini hizi tabia? Tutaishi wapi sasa? Aibu, aibu. Nirushe na mkono. Mara nyingi hapa mimi niko nusu ya maisha yangu hapa. Mchezo ni mbaya, mchezo ni mbaya. Niendeleeni tu, lakini wala hakupangiwa mwanadamu kufanya mambo ya aina ya aibu. Basi tu turudi kwenye zilo tukaombe msamaha, maana hata Mungu amehaibika. Shetani ametembea mikono mbele kwa sababu ameshinda. Kweli shetani kushinda mapema hivi, na nyie mpo mnasema mnampenda Mungu. Aibu. Arudie tena kusema aibu. Haina shida, haina shida, haina shida. Mungu yuko hai, tukapone jeraha hili. Jamani, hawa watoto wanakuja kule duniani kwa zawadi tu. Hata wewe na mimi tulikuwa watoto zamani, tuna umri. Oh, ni zawadi tu. Jamani, acheni wakue kama sisi tulivyokuwa. University yangu bure, nirudi nyuma tena nikakae chooni. Na wewe pia. Nini?
Tukio hili limenigusa mimi kama kiongozi wa eneo husika na kama mwanamke, kama mama na kiongozi. Na yote tunaweza tukasema ni mapenzi ya Mungu. Lakini wakati mwingine kunakuwa na mapenzi ya Mungu, lakini pia uzembe unakuwa ndani yake, ambacho ni vitu ambavyo havivumiliki, na kama kiutawala huwezi kuvivumilia. Ni lazima vikemewe vitendo kama hivyo na kushauriwa pia nini cha kufanya katika njia sahihi. Ni kwamba mtoto alichapwa na mama yake mzazi, Na kiuhalisia jamani, hakuna mama ambaye anaweza akamchapa mtoto wake kutaji kumuua, lakini inavyoonekana kuna namna fulani, huenda ni bahati mbaya ama namna fulani iliyotokea ambayo sisi kibinadamu hatuwezi kuhukumu zaidi, lakini hivyo ndivyo walivyoniambia. Alichapwa na mama yake ambapo ilimpelekea umauti. Wito wangu kwa wakina mama, wazazi, hasa hasa wakina mama, wawe waangalifu sana kwenye malezi ya watoto, kwa sababu sababu kubwa niliyoambiwa ni kwamba mtoto amekataa kula. Kwa hiyo mimi ninawasihi wakina mama wawe waangalifu kwa malezi ya watoto wetu. Huwezi mtoto akikataa kula, fimbo sio suluhisho, lakini lazima utafute ni namna gani chanzo cha yeye kukataa kula chakula na ukafuatilia katika hali ya usahihi. Huenda ikawa ni mgonjwa na kadhalika. Kwa hiyo mimi ninawasihi sana wakina mama, tusikimbilie kuchapa watoto. Kupitia maumbile ya mtumishi, jamii inatakiwa kujua kwamba shetani naye yuko kazini, kwa sababu fimbo moja haiwezi kamuua mtoto, lakini fimbo moja inaweza ikamuua mtoto endapo kama ina sababu nyuma yake. Kwa hiyo jamii inatakiwa tukufahamu kwamba shetani yuko kazini, tuwe waangalifu kwenye malezi ya watoto wetu. Sana sana ni kuwa waangalifu kwenye malezi ya watoto. Na pia wakina mama tujaribu kuangalia kuzuia hali ya kuwa na msongo wa mawazo, ama wakati mwingine hasira ya vitu vingine ndivyo inavyopelekea hasira ile ukaielekeza kwa mtoto, ambayo baadaye inaleta maharibifu kama ya namna hii.
Jina naitwa Lilian Masi Masai, ni mwananchi wa kata ya Moshono, natokea mtaa wa Nanja. Tukio limetokea kwenye mtaa wetu wa Nanja. Kwanza mimi binafsi, kifupi ni kwamba tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa. Lakini pia mimi ninachowaomba wanawake wenzangu, Mungu anapokupa mtoto au anapokupa ujauzito, ana maana kubwa sana ndani ya maisha yetu. Kifupi ni kwamba unapopata mtoto ni vyema kumpenda mtoto wako, na kama kuna jambo ambalo linatokea ambalo ni gumu, ni vyema kushirikisha familia kuona kwamba utasaidiwa vipi, kwa sababu kumpiga mtoto mpaka afe ni jambo ambalo ni kitendo ambacho tunakipinga kwa kweli. Lakini kifupi ni kwamba katika wakati huu mimi ninavyoona, wakina mama wengi hawapendi tena watoto wao. Sasa hatujui kinachotokea ni nini. Sisi kama akina mama tupige magoti kumwomba Mungu atusaidie ili tuweze kuwapenda watoto wetu ambao tunawazaa wenyewe. Kuna wanawake wenzetu ambao wanatafuta watoto hawawapati, lakini sisi Mungu ametupa, lakini hatuwapendi tena. Nachoomba tu jamii nzima na wanawake wenzangu, tuomba tuwapende watoto wetu. Na zaidi ya yote, kwa jambo hili ambalo tumetokea, tumuombe Mungu msamaha sana, atusamehe. Atusamehe sisi wanawake nchi nzima na zaidi ndani ya kata yetu ya Moshono na mtaa wetu wa Nanja. Kwa hiyo sisi binafsi tunasema kwa kweli tumesikitishwa na kitendo hiki, na hatujui mama alikuwa ana tatizo gani zaidi mpaka ampige mtoto vile. Hatuwezi kujua ni shetani au ni tabia yake, lakini yote tunamkabidhi Mungu ili aweze kutusamehe. Asante sana.
Jina naitwa Renatus Peter Katwe. Kwa kweli huu msiba umetuumiza sana, ni kama mwanangu. Kwa ujumla nasema sina la kusema, lakini tumeumia sana, msiba huu umetuumiza sana, tumekosa nguvu yoyote, hatuna kitu cha kusema, japo kuwa tunamwamini Mungu tu ndo muweza wa yote. Nafasi ya msamaha kwa mama itategemeana, japo kuwa ni mimi ni mmoja wa familia, lakini yupo mwenye familia zaidi ndo ataweza kutamka tamko kwamba mama anatakiwa asamehewe au fanyeje. Mimi sina mamlaka ya kutamka kwamba mama anatakiwa asamehewe au afanyweje. Hii yote ni kama shetani amemuingilia, yote tunamwachia Mungu. Mungu ndo muweza wa yote. Hili tukio, yani hili tukio limekuja tu kwa kutushtukiza, na pia tumesononeka sana, tumeumia sana. Sasa hivi kinachoendelea ni kwenda kumhifadhi mtoto wetu. Tunaenda kumhifadhi mtoto wetu ili tukirudi tujue namna kinachoendelea. Kama baba ataongea na mama ataelewana, msamaha unaweza ukatokea tukasahau yaliyopita. Tunaenda kuzika nani? Tunaenda kuzika Kibosho Umbwe. Kilichotokea ni taarifa zinasema kwamba mama amempiga mtoto kosa hajala chakula, amekataa kula, akampiga na mpekecho, amepiga na mpekecho, mpekecho ukavunjika, akatupa kwenye sufuria la vyombo.
Baada ya hapo akaona haijatosha, akachukua mwiko. Nadhani sitofahamu, sijui kilichotokea, huenda labda mtoto alitaka kumchapa mabegani, huenda akainama ndo akamchapa kwenye kichwa, ndo mauti ukamkuta mtoto.